Asante sana Nick. Naona kuwa katika eneo la Kisii kuidhinishwa kwa matokeo ya uchaguzi za kura iliyopita ya urais. Hapa Kisii tunaona kuwa hali kuna utulivu, kuna usalama na hatujaona shamra shamra ambao watu wananungunika ama kuna wale wengine ambao pengine wanafanya shamra shamra zao kwa hali ya wazi. Naona kuwa eneo tu ni tulivu, hatujapata watu wakisherehekea ama wengine wakinungunika waziwazi. Naona kuwa wenyeji hapa, nimekusanyika hapa na wenyeji wengi sana kutoka eneo la Kisii, wengine wakiwa ni kutoka kaunti ya Nyamira, kwa sababu mji wa Kisii ni mji ambao uko na watu wengi, watu ambao wako katika jamii tofauti. Kuna Wakikuyu, wa Kisii, jamii ya Wahindi na wengine. Na hapa hivi ningependa kuongea na wenyeji wa Kisii ili watuelezee matokeo hayo ama kuidhinishwa kwa kura ya urais uliopita na mahakama makuu. Maoni yenu ni yepi hapa Kisii? Kwanza utaanza kwa majina yako na tuko hewani katika runinga ya KTN News.
Asante sana Muturi. Kwa majina ni Dennis Orioki, mmoja wa viongozi wa vijana kutoka kaunti ya Kisii. Baada ya kuidhinishwa kwa matokeo ya urais ambao wananchi walipiga kura pande zote kutoka kaunti ya Kisii, ni kusema tu ni kushukuru kwa hayo, kwa sababu kuna wananchi ambao walipiga kura, na ni kusema asante sana kwa kuidhinisha kwamba uchaguzi ulifanywa na matokeo yakatangazwa na kiongozi yakatangazwa. Ile tu ningeomba ni kwamba kuna wale ambao hawakushiriki kwa uchaguzi huu ambao pia of course watakuwa na lalama zao, na wenye watakuwa wanasherekea washerekee wakijua wengine wako penye wanaweza kuwa wanalalama. Tusherekee kwa tukue objective kwa sherehe zetu. Ikiwa unajaribu kusherekea, usherekee na nini yako. Ikiwa utakuwa disappointed, ukuwe disappointed kivyako, kwa sababu wananchi kutoka eneo la Kisii wengi wangependa biashara yao iendelee, maisha yaendelee kama kawaida. Ni hiyo tu ningetaka kusema. Asante sana.
Asante sana ndugu, karibu kwenye KTN News. Kwa majina waitwa nani na maoni yako ni yapi kuhusu matokeo haya ya mahakama kuu?
Kwa majina naitwa Dennis Gekara kutoka Nyaribari Masaba, na ninashukuru sana kwa uamuzi wa leo. Judge Maraga amefanya kazi nzuri. Sasa naambia wananchi wa Kenya tuachane na mambo ya siasa, tuanze na kazi, kazi iendelee, hatutaki maneno mingi. Sasa ni kazi iendelee, hakuna maneno mingi. Niko na furaha sana na nimeshukuru, tuendelee na kazi.
Nawe ndugu waitwa nani kwa majina yako?
Mimi naitwa Silas Matoke, ni mmoja wa viongozi katika kaunti yetu ya Kisii. Ningependa kuambia watu wetu ya kwamba sisi hatuna shida yoyote, tunakubaliana na matokeo ya Maraga ambayo amesema. Naambia wale mpinzani wetu wachunge pamoja na sisi, tujenge nchi yetu ya Kenya, sio haja ya kugombana ama kutuziana. Lakini kama sasa Maraga ametangaza, tunaomba ya kwamba wache tumuunge mkono rais wetu Uhuru Kenyatta, na kama huwezi muunga mkono pia 2022 mtakuja tu, tutakutana ndani pale pale kwa ballot. So saa hii tunaomba amani, tunamuunga mkono rais wetu, na tukumbuke kama Wakisii tulipiga kura 100%, asituache nyuma katika maendeleo.
Alright.
Asanteni sana.
Na wewe ndugu waitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Moses Nyandusi Nyakiramba, nimetoka eneo Nyaribari Masaba. Nilipiga kura tarehe 18, nikapiga kura tarehe 26. Leo nilikuwa Maraga alikuwa na confirm kwa koti, nilipigia Uhuru na Uhuru ameshinda. Hiyo ni sawasawa, maisha iendelee. Asante sana.
Na ndugu, hebu njoo mzee, yule ambaye ana maoni tofauti, pengine una maoni yako ni yapi? Hebu.
Maoni yangu, sisi wote ni Wakenya. Hakuna mshindi, hakuna aliyeshinda, hakuna aliyeshindwa. Kitu tunataka Kenya tuwe watu wamoja, tujenge nchi yetu, tuende mbele. Aliyeshinda ni vizuri, aliyeshindwa tuungane pamoja. Shukrani.
Okay, na wewe ndugu waitwa nani?
Mimi kwa majina ni Benjamin Atemba Osoro, natoka wilaya ya Gucha hapa. Mimi nataka kuambia Wakenya wenzangu, sisi sote ni Wakenya. Yale mabadiliko Mheshimiwa Raila anataka kufanya, aenda afanye kupitia wabunge, kupitia maseneta, kupitia ma MCA, asije akaendelea kuleta fujo, kwa maana mumeona vile Maraga aliamua last time, mumeona yale yametendeka, mumeona ile hasara imefanyika Kenya yetu. We will never want to go that way. We want also to thank Mr. Maraga. Ile koti sio koti ya hivi hivi, ile ni Solomonic court. Yale leo yaliamuliwa ni mazuri. We thank God for that. We are very grateful.
Kwa majina na ni wewe.
Next ni mimi.
Kwa majina waitwa nani?
Mimi naitwa Moranga Ouya kutoka Nyamache Sub County, Kisii County. I'm very happy for Maraga, the decision, the two presidents, that is Uhuru Kenyatta and his deputy. Mimi 2060 nilipiga, I mean tarehe 8 nilipiga kwa Agwa. 2060 nilipiga the same.
Sawa sawa. Nayo kwa majina ndugu waitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Pastor Ezra Kiriama. Mimi ni Mwadventista kama Maraga. Jambo ningesema ni kwamba wakati Mungu alipotaka kuokoa wana wa Israeli, aliwaokoa kutoka mikono ya Farao, akatumia Musa. Kwa hivyo Maraga ni Musa ambaye ameokoa wana wa Israeli kutoka mikononi mwa Misri.